Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami ndani ya KTN News na kujiunga nami katika sehemu hii ya jarida, sehemu ya pili ambayo kwa kawaida ni sehemu ya mazungumzo, tukiwa leo tunaangazia masuala yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari ndani ya juma hili, yani matukio ya wiki. Itakuwa namhusisha Mheshimiwa Francis Mwangangi ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos, na pia nitakuwa naungana na Augustine Omondi ndani ya muda usiokuwa mrefu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, tukijaribu kuangazia tu masuala ambayo yamegonga vichwa vya habari juma hili. Na mheshimiwa, karibu studioni.
Asante.
Naam, nafikiri kuna masuala kadha wa kadha ambayo juma hili yameonekana kuwepo katika taarifa za vyombo vya habari, nafikiri kuanzia Jumatatu hadi mwishoni mwa juma, na vile vile pia katika wikendi iliyoingiza juma hili kuanza, pia kumekuwa na masuala na matukio ambayo yameendelea pia kugonga vichwa vya habari. Lakini swala ambalo nafikiri linawagusa moja kwa moja Wakenya kwa sasa ni ule mgomo wa madaktari ambao unaendelea kote nchini. Kumekuwepo na mazungumzo, nafikiri leo pia kutakuwa na kikao kingine kinachohusisha wadau wanaojadili yale malalamishi 19 yaliyopelekea kuwepo kwa mgomo huu wa madaktari. Kuna juhudi nyingi tu za kuwezesha kuwepo kwa maelewano baina ya pande hizi mbili na pia washikadau wote waliopo katika serikali pamoja na sekta ya afya na miungano ya madaktari kuweza kurejesha madaktari kazini. Hili ni swala ambalo unahisi lingekuwa labda lipo tofauti kama ingekuwa afya ni huduma ambayo imegatuliwa kikamilifu, kwa sababu tunajua kwamba haijagatuliwa kikamilifu kwa sababu kuna baadhi ya masuala ambayo ni ya kitaifa na yanafaa kushughulikiwa kitaifa, lakini katika daraja la kaunti hili limeweza kuwafikia kwa kiwango gani katika kuweza kuwafikia mkataba ule walioweka baina ya kaunti na muungano wa KMPDU?
Haya, asante. Kwanza nishukuru Maulana
Mm.
kwa wakati huu, na la pili ni kushukuru zaidi kwa mwaliko.
Mm. Mm.
Hili jambo la madaktari na kugoma ni jambo ambalo lilianza karibu miaka 2 iliyopita.
Mm-hmm.
Nafikiri ukweli ni kwamba kila pembe ya taifa hili imeathirika pakubwa, kwa sababu ukisikia madaktari wamegoma inamaanisha ya kwamba hata wale wamebaki, they can only give a professional opinion and or administer or manage a patient.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukweli ni kwamba nchi inaathirika, uchumi unaathirika, Wakenya wanahangaika, na ni vizuri upande wa madaktari, upande wa serikali kuu waangalilie haya maswala, kwa sababu serikali yoyote duniani pale iko pale kusuluhisha lile jambo linalomuhusu mwananchi ambaye ndiye mpiga kura.
Mm.
Ni kweli ya kwamba ugatuzi ulikuja na upande wa afya ugatuzi haukutendeka vile ungetendeka. Ukiangalia wizara ya afya leo ndiye iko na bajeti kubwa kushinda ile bajeti zote kaunti 47 zikiwekwa pamoja, ili hali hilo ni jukumu lingekuwa limeenda counties. Saa hii tungekuwa tumefanya ugatuzi, tungeupeleka afya kamili vile ingetakikana kule kwa counties. County kama ya Machakos wananchi wetu hawangekuwa wanaathirika kwa sababu almost asilimia 80 ya yale mambo ambayo madaktari wanazungumzia tayari sisi tumetenda pale kaunti yetu ya Machakos.
Na katika kutenda hili kuna ule mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017 baina ya muungano wa madaktari wa KMPDU na serikali za kaunti. Kwa upande wenu kama serikali ya kaunti ya Machakos, ni kwa asilimia ngapi ambapo mumeweza kuyatimiza yale makubaliano? Kwa sababu muungano wa madaktari unasema hakuna kaunti ambayo imetimiza asilimia 100 ya yale makubaliano, lakini kuna zile ambazo zimejaribu. Labda kaunti ya Machakos iko kwenye asilimia gani katika kuwafikia yale makubaliano?
Nafikiri ni asilimia karibu 80 ya yale nazungumzia hapa, na hiyo tulitekeleza zamani karibu mwaka uliopita na hali this year, na wanajua hata madaktari wetu wanajua, lakini kwa sababu ya ule ni national strike ama ni mgomo ambao ni wa kitaifa, unapata wa kwamba wanaungana, kwa sababu hata baadhi ya madaktari pale unapata pia ni officials wa kitaifa.
Mm. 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 Wa kitaifa. Mm. Mm.
So ukiangalia mimi nafikiri nchi yetu ikuwe a little bit serious na ugatuzi.
Mm.
Hapo ndio wananchi wengi watasaidika.
Mm.
Na kuna jambo limekuwa likiendelea.
Unaona hizi serikali za ugatuzi zinanyimwa ile fedha ya kwenda kwa ugatuzi. Alafu wakati wananyimwa ile fedha, kuna services, public services ambazo ziko pale mashinani, wananchi hawapati. Wasipopata, unaanza kusikia watu wanaanza kusema turudi kwa serikali ya kitaifa. Maneno ya elimu ya chekechea turudi kwa serikali ya kitaifa. Maneno ya afya unaanza kusikia sasa turudi pale. Kwa sababu gani? Hata ile 15% inapaswa kwenda kuhudumia mambo ya ugatuzi, haiendi vile inapaswa kwenda, na ikiwa inaenda ni kidogo, na ikiwa kidogo inachelewa until almost the close of the year, wananchi wanaanza kuhangaika.
Changamoto katika kutimiza makubaliano yote katika ule mkataba wa baina ya serikali za kaunti na madaktari ama muungano wa madaktari wa KMPDU wa mwaka 2017 zimekuwa ni zipi? Kwa sababu imesema muko labda kwenye 80% kama kaunti ya Machakos. Changamoto ya kufika 100% imekuwa ni ipi?
Ni fedha. The bottom line is money. Sababu ukiona kama vile madaktari wetu pale wengi walikuwa hawajafanyiwa promotion, walikuwa tangu siku ile mtu unapata daktari ameajiliwa na ule mshahara ule ule miaka karibu 10 iliyopita ako pale pale. Hilo unaangalia, it is even against international labor practices, it is against international labor laws. So ukiangalia mambo kama yale, hayo ni mambo gavana Wavinya ameketi chini na madaktari na naweza sema hata ukipigia any of them from Machakos atakwambia hilo ni la kweli. Jambo lingine, ukiona wakati fedha ya ugatuzi inachelewa, unaona kaunti nyingi watu wanachelewa kulipwa miezi 4, wengine 3, wengine hata 5, kwa sababu hii fedha ya kitaifa, mgao wa kitaifa unachelewa. Na unasikia baadhi ya viongozi katika serikali ya kitaifa wanaonanga ni kama wanafanyia veva counties, hawaoni ni majukumu ya kikatiba. Na hiyo ndio saa zingine unaona inachukuliwa kama isri, lazima tukiwa fedha ikiwa pale kwanza tufanye majukumu ya serikali ya kitaifa, lakini zile za ugatuzi baadaye. Na hiyo ndio jambo ambalo limeathiri pakubwa ugatuzi. Sita sema ati hakuna masuala mengine yanachangia changamoto ya ugatuzi katika taifa letu, yapo, lakini bottom line ni fedha.
Ni fedha. Naam, asante. Augustine Omondi ameshafika studioni. Karibu sana.
Asante.
Na tunaangazia matukio ya wiki ikiwa ni siku ya mwisho ya juma, kujaribu kutupa macho yetu katika baadhi ya masuala makuu yanaendelea kugonga vichwa vya habari ama ambayo pia yaligonga vichwa vya habari juma hili. Swala moja ambalo ni kuu juma hili ni mgomo wa madaktari ambao unaendelea, umeendelea kwa zaidi ya juma moja sasa. Na mazungumzo yanaendelea baina ya serikali na wadau wengine. Nafikiri pia kuna yale mazungumzo ambayo yanahusisha upande wa serikali za ugatuzi na vile vile katika tume mbalimbali ambapo zinahusika na masuala kama haya katika serikali. Lakini je, unahisi kutakuwa na afikio la haraka? Kwa sababu Wakenya wanaumia, madaktari wanasema kwamba kuna baadhi ya matakwa lazima yaafikiwe ndipo warejee kazini, wakigusia swala la deni ambalo wanasema linafika zaidi ya bilioni 2.5 linalotoka kwa serikali, wakisema kwamba kama kutakuwa na maafikio na kupewa hakikisho kwamba deni hilo litakuwa linalipwa kwa mkakati fulani, mbali na masuala mengine ambayo yapo zaidi ya 18 katika malalamishi hayo, basi watakuwa wanaweza kurejea kazini. Unahisi tutarajie kwamba mazungumzo haya yatazaa matunda?
Asante sana. Unajua tunatarajia hizi mazungumzo zizae matunda kwa sababu moja. Unajua madaktari, hata ukiamua kuenda kufanya udaktari, hali yako ni mambo ya kuokoa maisha. So wakati tumeanza kupoteza maisha kwa sababu madaktari hawajalipwa ama hawajafanya kazi fulani, inamaanisha daktari wameweza kufeli katika eneo lao.
Maisha.
Na ukijaribu kuangalia zile maneno, zile the agenda reason, sababu unapata madaktari wanaenda pale kwenye baramu wanagoma. Kujaribu kuangalia mambo zingine, mambo ya promotion, mambo zingine nakuja mambo ya kuna interns watu hawajaweza kuandikwa kazi, na haijaguzia sana mshahara wao kutolipwa. Inamaanisha inazunguzia mambo zingine zenye zimeshikiana nao na zile maagano waliweza kufanya pale nyuma haijaweza kutimizwa. So kama maagano haijaweza kutimizwa, watu hawajaweza kuongezwa cheo, Watu some interns waweza kuandikwa kazi na mshahara inaweza kulipwa. Hawana sababu ile yote wao kutokwenda kazini. Wanaweza kugoma kwa njia nyingine, but si kwa ile njia inaweza kufanya kwamba mwananchi wa kawaida anaweza poteza maisha. Na ukijaribu kuangalia ile ya athari ya hii mgomo yao wao kutokwenda kazini, imeleta athari mingi sana. Mimi niko na rafiki yangu mwingine ameweza kupoteza mama yake kwa sababu madaktari wameweza kugoma. Wakati ugatuzi ulikuja, madaktari wengi walikuja katika county, at a county level ilikuwa analipwa. That's why umesikia gavana wa Nairobi alikuwa anasema kwamba msipo ripoti kazi by this specific date, mimi wote nitawafuta kazi. Kwa nini? Wameweza kulipwa wakati unaofaa. Kitu inafanya wao wagome si kwa sababu hawajalipwa mshahara. Hapana, wameweza kulipwa nini? Mshahara. Wanagomea mambo zingine kama magano zilizoweza kufanya pale nyuma, yenye watu wanaweza fanya mazungumzo kando, ila hali madaktari wanaenda wapi? Wanaenda kazini.
Kazi.
So madaktari inafaa wajue ya kwamba the main core factor ni kuokoa maisha. Wakati tunapoteza maisha yoyote, inamaanisha kama wao madaktari inamaanisha wamechoka kazi, na kuna madaktari wengi nje hapa nje sana wako tayari kuandikwa kazi. So mimi hata nikisema sema kwamba mimi nitaweza kufukuza gavana wakisema kwamba msiporudi kazi mimi nitaweza kuwafukuza, mimi kwangu nasema ni sawa, kwa sababu kuna watu wengi wanataka kufanya hiyo kazi. Kama kuna watu fulani wanaweza goma kwenda kazi, si ati kwa sababu hawajalipwa mshahara wao, kwa sababu ya maagano ama watu kuweza kuongezwa cheo. Hiyo ni ubinafsi na haifai. So hizi mazungumzo inafaa ifue dafu haraka iwezekanavyo.
Naam, Mheshimiwa, kuna swala lingine ambalo kidogo tu, kuna swala lingine ambalo limeibuka katika mazungumzo haya ni idadi ndogo ya madaktari na vile vile wahudumu wa afya katika serikali za kaunti.
Nafikiri.
Wenyewe wanasema kwamba idadi iliyopo kati ya mgonjwa na kwa mfano afisa wa afya katika hospitali ni kubwa sana. Wagonjwa ni wengi wanahudumiwa na mtu mmoja na wale madaktari wanaofaa kuajiriwa zaidi waweze kuziba lilo pengo bado hawajaajiriwa. Hili ni jukumu nafikiri la kaunti. Sijui katika unaweza kuzungumzia upande wa kaunti ya Machakos na kwa jumla kwa zile kaunti ambazo hazijafikia kuweka ama kuajiri idadi ya madaktari inayohitajika ili kurahisisha utendakazi wao, na pia unaweza kuzungumzia labda hoja uliokuwa unataka kuibua baada ya Augustine.
Asante. Nitofautiane kidogo na mwenzangu ya kwamba madaktari ambao hawatarejea ati wafutwe. Hiyo kama nchi tutaonekana ya kwamba sisi hatutii ile sheria ya ILO of which Kenya is a signatory. Personally, I'm not a unionist. Lakini ni vizuri wakati serikali iliona zaidi ya miaka 2 iliyopita, wakati waliona yale walisikizana na madaktari haingeweza kutimia kwa sababu aidha uchumi ni mbaya ama kwa sababu moja au nyingine, wangewaita waketi chini wazungumzie huko yale saa hii wanazungumza. Shida kubwa zaidi ya taifa letu ni tunangojeanga to manage crisis, lakini hawa wangeitwa, hata serikali saa hii ingekuwa inasema tumekuwa tukizungumza na nyinyi, mnajua nchi haina fedha, mnajua kuna shida hii, mnajua kuna hii maneno haya ya budget tungekuwa, lakini unangojea itendeke and then unaanza kuona ndio sasa maofisa wa serikali ndio wanatokea sasa, kujeni tuzungumze, kujeni tuongee. Sasa hiyo sioni ni sawa. Tukuje kwa swala lako. Over 47%, asilimia 47 ya mishahara yote ya bajeti ya mishahara katika kaunti yetu inaenda katika upande wa afya na inaenda kwa mshahara ya wahudumu wa afya, madaktari wakiwepo. Ni kweli hayo unayosema, lakini ukiangalia yale mapato ya kaunti tunaweza sema yes, ni kweli daktari mmoja anaweza kuwa anahudumia wagonjwa wengi, ni vile mapato iko. Saa hii tungekuwa tunazungumzia katika taifa letu 50% ya revenue ya nchi hii iende ugatuzi na 50% ibaki na serikali kuu. Tungekuwa saa hii haya mambo tunazungumzia ya afya, ya elimu ya chekechea na mambo mengine ambayo yameenda kwa ugatuzi hatungekuwa tunazungumzia. Lakini saa hii hata tuseme kaunti ya Machakos saa hii tuseme tungependa ile ratio ambayo imependekezwa tuajiri wa madaktari wengi. Kumbuka kuna ile SRC, Salaries and Remuneration Commission, ambayo pia wanasema mshahara usipite hii percentage. Sasa hapo sasa itakuwa namna gani? Kuna jambo lingine ambao watu hawazungumzii.
Utapata wale madaktari wako katika kaunti ya Machakos na kaunti zingine, baadhi yao wengi wanaenda ku advance their education, their skills, they want to acquire more knowledge, ndio wakuje kuwahudumia watu zaidi. Unapata wanaenda na wakienda wanaweza enda miaka 2, miaka 3, miaka 4 na bado wanalipwa kwa mshahara na wanasoma mataifa ya nje, na hilo ni jambo lingine linachangia pakubwa. Unaona mshahara ni kubwa namna hii, lakini ukienda kuangalia wale maofisa wako pale unaona si vile wanataka. So ni kweli hilo tatizo lipo.
Naam, I guess unaweza kuzungumzia hilo kwa kumalizia, alafu tu pia uanzishe hoja ya tofauti ya swala lingine ambalo limeonekana pia kuwakera Wakenya na kuibua mjadala, ikiwa ni swala la kuwepo kwa zile mbegu za kupanda ambazo ni ghushi na vile vile mbolea ghushi ikiwa inaendelea kusambazwa wakati ambapo wakulima wengi nchini wanajitayarisha na kutayarisha mashamba yao kwa msimu wa upanzi. Unaweza, kama una hoja ya kuongezea kuhusiana na mgomo, unaweza kufanya hivyo, alafu tuanzishe hoja ya masuala ya upanzi na kuwepo kwa mbegu na mbolea ghushi katika soko la wakulima wa Kenya kwa hivi sasa.
Asante. Unajua, wacha tu niongeze tu kitu kidogo. Unajua kama umeandikwa kazi, even in the international labor laws, ndio iweze kukutetea wewe mwenyewe, inamaanisha unafanya ile kazi umeweza kuandikwa kufanya. Hapo tuko na WHO na World Health Organization na tuko na International Labour Organization. All these, hizi watu wote ni kuhakikisha kwamba kila mtu, kama wewe daktari ukiandikwa kazi, unaenda kazi na unalipwa na hujakosa kufanya kazi yako. So ndio ukuje uweze kutetewa, lazima ukuwe unafanya ile kazi umekuwa ukifanya. Lakini kama hujafanya ile kazi umekuwa ukifanya, ikaweza ikazidi kupotea kwa maisha, inakuwa ni ngumu sana hata mazungumzo kuweza kufanya. Ni vizuri mtu akiahidiwa kitu iweze kutimiza, lakini haifai kwamba tunaifanya kule kiwango cha mtu kuweza kupoteza maisha, haifai. Na serikali pia inafaa ihakikisha kwamba imeweza kuandika daktari wa kutosha, na kama jinsi mheshimiwa anasema hapa kwamba kuna madaktari wameenda kujiongeza pale nje ndio wakuje waseme ya kwamba ukienda nje katika masomo utakuwa unalipwa mshahara fulani fulani, ama uchukue sabbatical leave na unpaid uende usome ndio ufanye niweze kurudi, ndio serikali iweze kuandika wafanyikazi wa kutosha ama madaktari wa kutosha, watu waweze kutibiwa. Ni jambo la kusikitisha sana kuhakikisha kwamba hii serikali moja imeweza kusimamia mambo na ukulima, ya kwamba inaweza kubali mbolea guchi ikafika kwa wakulima, more specifically kwa wakati kama huu yenye watu wanafaa wapande tuweze kukabiliana na janga la njaa kwa siku zijazo. Haifai. Inafanya tunajiuliza swali mingi sana. Serikali ya kitaifa ilikuwa wapi? Waziri katika upande wa ukulima walikuwa wapi? These particular cartels walipitia njia gani kuweza kuweka mbolea zenye guchi zenye hazifai na kufikia mkulima wa kawaida? Inafanya kwamba inamaanisha kwamba hapa katika utendakazi kuna watu fulani wameweza kulala katika kazi yao, hawafanyi kazi yenye inafaa. Suluhu ni gani? Suluhu ni ya kwamba lazima warudi pale kwa ule waziri katika utengo wa ukulima aweze kuwajibika kama waziri. Hata kama ni kupoteza kazi aweze kupoteza kazi, kwa sababu hii ni maisha ya mwananchi wa kawaida inaweza kuchezewa, isipokuwa hata kuweza kudili na the issue, kukabiliana na mambo na janga la njaa zijazo. Ni maisha ya binadamu unaweza kusema, kwa sababu wakati mbolea mbaya, mbolea guchi imeweza kwenda kwa shamba, inapitia chakula. Sisi Wakenya wote tumeweza kuwa affected. Hatutakuwa hebu kujua kwamba hii ni ile shamba ilitumika mbolea mbaya, ile shamba hii ni free kutumia ile mbolea mbaya. So mimi nadhani ya kwamba waziri katika kitengo ya kilimo inafaa iajibike kikamilifu, na serikali ama rais anafaa ifuatilie maneno kabisa, hakikisha kwamba now that sisi kama Wakenya ukulima ni kama ngome ya inaweka katika uchumi yetu.
Uchumi.
Hakikisha kwamba hii si kitu inafaa isikizwe na iwachwe, hatua iweze kuchukuliwa na tuhakikisha kwamba kama kuna njia zingine iweze hizi mbolea zote ziweze kurudishwa, serikali iweze kupatia wakulima mbolea inayofaa.
Mheshimiwa, tunajua kama alivyotaja Augustine, Kenya inategemea sana kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo wa kiwango kikubwa sana cha uchumi nchini Kenya. Tunapoona masuala kama haya yakitokea, tunaangalia kupoteza mamilioni ya fedha kutokana na kupandwa kwa mbegu ambazo ni ghushi na pia kutumika kwa mbolea ambayo haijafikia viwango. Tumeona KEBS wakitaja kwamba baadhi ya mbolea kwenye maghala hazijafikia vile viwango vya ubora wa bidhaa ambavyo vinahitajika kutumika.
Asante. Niombe viongozi wa madaktari wetu, niwaombe na hata pia wale wahusika katika serikali kuu.
Waweke Kenya mbele. Kweli ni kwamba kuna yale wangependa itimizwe, haijatimizwa, lakini kuna maisha ya Wakenya. Na pia upande wa serikali waangalie jinsi wananchi across this republic vile wanaumia, wanaenda hospitali, mama hana fedha wakati wa uchumi. Wakati unasikia uchumi ni mbaya, ni mbaya kwa kila mtu, hata wale wagonjwa, hata wale ambao si wagonjwa. Lazima wao wote waweke haya masuala mbele katika hayo mazungumzo. Tukikuja kwa hii mbolea ambayo ni tumeiona ni mbolea inaitwa ngushi.
Ghushi.
Gushi.
Niseme kwanza kuna kitu inaitwa state building na kuna ingine tunaita state security. Hayo kuletwa kwa hii mbolea inatishia hayo mambo mawili. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua Kenya saa hii haina serikali, ni wananchi wote wa Kenya wakose chakula. Ukikosa chakula na awe hakuna kitu itaitwa nchi itabaki. So lazima kwanza tushughulikie tumbo, alafu hayo mambo mengine yafuate.
Maslahi ya tu.
Mtu yeyote ambaye amehusika kwa jambo moja au lingine, anapaswa kuonekana kama ya kwamba ni mtu anatishia usalama wa taifa letu, ni mtu ambaye ni adui wa taifa letu. Na hili si jambo rahisi kwangu. We need to see heads roll before hiyo fertilizer ikuwe, hiyo mbolea ikuwe imported, iwe imeletwa, kuna mtu aliichunguza, ikiwa mahali ilitoka ikafika mahali ilifika ikaangaliwa bio, hata itolewe ipelekwe kwa maghala zetu, ndio wakulima wachukulie pale. That chain ni si mtu wa kawaida anaweza fanya jambo kama hilo. Si hawa watu tunaona wanakimbizwa huku. The ball stops somewhere. Na kama nchi tumezoea mambo mabaya sana, tunafanya maskando, tuna ingine inashika Wakenya kama hii, alafu hii mambo inapelekwa hivi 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 hivi, unasikia we will leave no stone unturned. I think the ball stopped somewhere and it must be dealt with. Na tuache kucheza na maisha ya Wakenya. Hiyo si jambo zuri. Hiyo kuna mchezo na kuna ile mchezo ya imepita. Hii inapita kwa sababu you can imagine wale wakulima ambao wameenda kununua hiyo bolea na wamenunua tayari wako kule, hiyo pesa hakuna mtu atawarudishia, alafu mfumo wa mvua ndio huyu sasa, na iwezi ngojea. Sasa where are we leaving these farmers? Where are we leaving this country as far as food security is concerned? Hii mambo lazima iangaliliwe na iangaliliwe vizuri na iangaliwe in a way that in future hayo mambo hayataweza kurudiwa. Lakini tuangalilie pia the regulations and the laws governing all this, ndio tuone ya kwamba in future hili jambo limetendeka halitatendeka tena. Yeah.
Augustine, nipate hoja yako kuhusiana na hilo kwa kumalizia kabla ya kuingia madukani. Kumbuka ni swala la kilimo lakini pia ni swala la kiuchumi. Tumetoka kwenye misimu ya kukosekana kwa mvua na tukapata msimu wa mafuriko. Ni kwanza tu Wakenya wanapata afueni kwa kuweza kupata chakula labda kwenye maghala na kuwepo kwa chakula cha kutosha hata labda cha kuweza kusambaa nchini. Alafu tunaona kwamba kuna wakulima ambao wana maelfu ya ekari watakwenda kupanda mbegu ambazo sio za sawa, ni ghushi, hazitomea ama zitakuwa zinamea vyakula ambavyo vina madhara, na wengine labda wametumia mbolea ambayo pia haijafikia viwango. Tukiangalia swala la kiuchumi, hili linaweza turudisha nyuma kiasi gani katika hatua ambayo imeshapigwa kwa sasa?
So, tukasema pale nyuma kwamba ukulima ni ngome ya uchumi yetu. So ni kitu moja tu kama tunaweza chezea hata sekunde moja, sisi tumeweza kuishi katika nchi. Na ni unajua sasa inafanyika vibaya sana ya kwamba mbegu ni guchi, mbolea pia si sawa. So inamaanisha hata ule mkulima akaenda kufanya ukulima yake tofauti na kupata mazao inayofaa, atatumia rasilimali, atatumia pesa, ataweza kupoteza kiwango cha kuweza kuridhisha ama kiwango cha kuweza kulipisha. So na ikifanyika hivyo inamaanisha itabidi sisi tumeweza kutembea nchi za nje ama nchi za jirani kuhakikisha kwamba tumepata kula. So mimi nadhani ya kwamba Katika uchumi wetu itaweza kutuathiri katika asilimia kubwa sana. Na ni vyema kujua kwamba hii mambo imeweza kujulikana wakati huu, wakati watu inafaa ndio wanaanza kupanda, watu wanaanza kuchukua mbegu, watu wanaanza kuchukua mbolea.
Kupanda.
Serikali inafaa ifuatilie sana katika kiini juu ya kwamba ni nani wameweza kuhusika katika hali hii, kwa sababu ule mtu anafanya hivyo anajaribu kusabotage the interest of the government ya kuhakikisha kwamba tumeweza kushikilia ukulima na chakula na mazao imekuwa ya kutosha.
Ya kutosha.
So mimi nadhani serikali ya marais inafaa chukulie hatua kali sana upande wa ukulima kuhakikisha kwamba hizi mbegu zote zimeweza kuitishwa na hata mbolea pia imeweza kuitishwa na watu wameweza kupewa mbolea na mbegu zenye zinafaa.
Naam, asante mtazamaji. Kama nilivyokuarifu, naingia madukani, nitakuwa narejea kwenye mjadala huu ndani ya muda usiokuwa mrefu, na kusihi usibanduke ulipo.